Sema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Kutoka kwako wewe Bethlehemu
atanitokea mmoja
atanitokea mmoja
atakayekuwa mtawala
atakayekuwa mtawala katika nini?
katika Israeli,
Sasa hii huwezi kuvuta bwana nani? Hii huwezi kuvuta, pengine uandike Biblia yako. Atakuwa mtawala katika Israeli. Akateremka hapo chini akasemaje?
kwa sababu
Ehe. Atakuwa mkuu.
huyo atatawala hata wakati wa kuzaa.
Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo kwanza kabisa, yani habari zake zitaenea, habari za Yesu zimeenea mpaka leo. Waislamu wako Kenya wanajua habari za Yesu ya kwamba Yesu alikuja, lakini yeye alitumwa kwa Israeli peke yake. Hiyo habari tunapatiwa kabla ya Yesu kuzaliwa. Je, Yesu alipozaliwa yalibadilika yale maneno ama yale yale? 2:6 Mathayo.
2:6 kitabu cha Mathayo 2:6 inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Maliza. Ehe. Maliza. Kwa kuwa kwako. Maliza. Nani? Atakayewachunga watu wa Mungu nini?
Israeli
Na wao kawaida husema ahadi ya Mungu haifanyi nini?
haivunjiki milele.
Na Mungu ameahidi ya kwamba atamleta Yesu ili aweze kuchunga watu gani?
Israeli.
Sasa hebu tuangalie, je, wewe Yesu, mimi Mkenya niko hapo katika mji gani huyu?
Kapsabet.
Kapsabet. Je, Yesu unanifahamu ama habari zangu unazijua wewe Bwana Yesu? 17:9 Yohana. Bwana Yesu, habari zangu unazitambua? Unazijua kwanza?
17:9 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Bwana Yesu anasema hivi, mimi Yesu nawaombea hao,
Ehe. Ndiyo. Mimi Yesu. Mimi Yesu nawaombea hao.
siuombei ulimwengu, haombei ulimwengu, bali hao ulionipa.
Ati Yesu aombei kina nani? Anaombea hao kina nani? Tulia. Kumbe kuna watu ambao kwamba Yesu alipewa mahususi na Mungu ili aweze kuwaombea hao kina nani? 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ehe. Ndiyo. Wa nyumba Israeli. Bwana toa kama utafuta hii vuta ama uandike Biblia nayo, bali imani yake yule mwanamke Mkananayo ndio iliyomponya. Yaani bwana tu anakushangaa, anacheka huyu bwana. Baba 15:21 hapo anzia.
Naam. 15 tuanzie 21.
Ehe.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndiyo. Ehe.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Huyu mama kwanza alikuwa si Mwisraeli, amekwenda kuleta malalamishi kwa Yesu ambaye kwamba ametuma kwa Israeli peke yake. Anataka binti yake ambaye kwamba amepagawa na pepo aweze kutolewa mapepo. Sasa jamani, hebu tuangalie Yesu alisemaje. Teremka.
Wala yeye Yesu hakumjibu neno.
Kwanza kabisa Yesu alimuonesha madharau, hakumjibu neno. Yaani kwa mfano wewe unazungumza na mtu na mtu ashughuliki na wewe, anaangalia sehemu nyingine hata hana habari na wewe. Kwa hivyo Yesu alikuwa hana habari na yule mama. Lakini hebu tusikie wanafunzi wa Yesu walipeleka malalamishi kwa Yesu akasemaje?
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ehe. Ndiyo. Jamani, mwache aende zake. Ndiyo. Ehe.
Akajibu akasema, sikutumwa kwa kondoo waliopotea ya Israeli.
Akasemaje? Ila wa nyumba. Maliza.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Ndiyo. Mhm. Ehe.
Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto
Akasemaje? Sio vema kutoa injili ya Israeli na kuwapatia mataifa.
na kuwatupia mbwa.
Maliza.
Akasema, ndivyo Bwana,
Akasema ndivyo Bwana, ni kweli Bwana,
lakini hata mbwa hula makombo yaangukao mezani pa bwana zao.
lakini hata mbwa hula makombo yale mabaki yaliyobaki katika meza ya bosi pale. Ehe.
Ndipo Yesu akajibu
Yesu alipoona huyu mama amekubali hata kula mabaki ya chakula, akasemaje?
akamwambia, mama, imani yako
Akamwambia, mama, mama, sio mimi Yesu, imani yako, imani yako ni kubwa, hata umekubali kula chakula cha chini.
ni kubwa,
Maliza.
na iwe kwako utakavyo.
Kama iwe kwako imani yako. Imani yake ndio ilimsaidia yule mama, sio Yesu jamani. Kwa hivyo hebu tuangalie huyu bwana akakimbia akasema kwamba oh, Muhammad katumwa wapi? Muhammad kafanya nini? Lakini kwanza kabisa 43 43 48 Qur'ani ndio aya ambayo kwamba kidogo amesoma akakosa kufahamu. Lakini nadhani natumai walimu wake wamekuja tangu juzi kidogo.
Namuona analegelegea, wacha walimu wamekuja, pengine watamsaidia.
43 44 Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Sura 43 aya 44. Na kwa yakini haya ni ukumbusho kwako na kwa watu wako.
Ndiyo. Jamani, haya ni ukumbusho kwako Muhammadi na kwa watu wako. Watu wake kina nani? 42:7 Qur'ani hapo. Watu wa Muhammad hawa kina nani jamani? Teremka.
42:7. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, na namna hivi tumekufunulia Quran kwa Kiarabu
Ndiyo. Na namna hii tumekufunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili
ili uwaonye watu wa Maka
waonye watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
yani watu walio katika nchi zilizo pembezoni mwake, yani kando kando ya Maka. Teremka.
nao ni ulimwengu mzima.
Nao Waislamu takbiri. Nao ni ulimwengu.
Allahu Akbar, mzima.
Toa yuko katika ulimwengu ama toa yuko katika ulimwengu.
Tena muona katika ulimwengu
Kwa hivyo pia vile vile mtume wake ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wewe ukimpinga Muhammadi na Yesu anamkubali Muhammadi, utanishangaza bwana Too, kwa maana Yesu anamtambua Muhammad. 61:6 Qur'ani, teremka.
61:6,
61:6 Qur'ani.
61:6 Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ni ya 61, ndipo penyewe aya yake ya 6 inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Ndiyo. Enyi wana wa Israeli. Qur'ani ikitofautiana na Biblia. Yesu anasema sikutumwa ila kwa Waisraeli. Qur'ani nayo inasema Yesu alipokuwa hai akawaambia Waisraeli, hakika Waisraeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Endelea.
nisadikishayo yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Ndiyo. Ndiyo. Au kumbe Yesu anajua mtume atakayekuja nyuma yake ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini toa kwa kuwa ni mpinga Yesu ama mpinga Kristo hajui nani.
Hamjui Muhammad,
Sasa wewe utakufuata wewe, utafuata Yesu.
namfuata Yesu
Hatuwezi kukufuata wewe, wewe umezaliwa juzi.
ovyo.
Kwa hiyo nakushangaa. Kwa hiyo mimi namshangaa Bwana Too, lakini kwa maana tumekuja hapa tuelimishe katika njia nzuri, wametuita wacha tuelimishe katika njia nzuri. Muhammad 758 Qur'an. Teremka.
758 Qur'ani.
Dakika 5 Dakika 5 eh?
Bismillahi Rahman Rahim.
Ah, sawa sawa.
758 ndipo penyewe mwalimu inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Inasemaje? Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu.
enyi watu, enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndiyo. Ewe Muhammad, waambie watu hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye nyinyi nyote. Akasema ya kwamba Yesu ni mwokozi wa dunia. Unaona, kwanza kabisa Muhammad ni rahmatul alamin, yani ni rahma kwa walimwengu wote. Akiona miti anakuwa rehema kwake, akiona viumbe anakuwa rehema kwake. Je, Yesu anaweza kuwa rehema kwa walimwengu? Marko 11:12 hadi 13. Je, Yesu anaweza kuwa rehema kwa walimwengu? Hebu tuangalie
Marko 11:12, 13.
inasemaje?
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone, akaenda na hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Tangu leo hata milele. Tulia. Kwanza Yesu alikasirika. Baada ya Yesu alipata miti, alidhania Yesu aliona miti kwa mbali. Alipoona miti akafikiri pengine miti hiyo ina matunda. Ni binadamu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Yani Yesu amelani mti. Jamani, hatari kabisa. Yani ni msiba kabisa. Kwa hivyo Yesu kwanza kabisa alitumwa mahususi kwa watu fulani na si kwa watu wote kama anavyosema. Lakini Muhammad 25:51 Qur'ani, teremka.
25, sura 25 aya yake ya 51 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Ni sura 25 nipo penyewe 51 anasema mwingi wa rehma, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao.
Ndiyo. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ametuma katika ulimwengu huu manabii 124,000, na kila walikuwa wanatuma manabii kwa ukoo, kwa jamii, kwa nchi na kwa miji mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu akaona kazi hiyo ni kazi ngumu.
Pengine tume nabii Israeli na kuna Wakenya, kuna Watanzania, ujumbe utakosa kuwafikia, lakini Mwenyezi Mungu akaona ni vyema afanyeje?
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Ehe. Ndiyo. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba amemleta Nabii Muhammad kwa ajili ya watu wote, amemleta Muhammad kwa ajili ya watu wote. Lakini Yesu mwenyewe amejisemea kwenye mdomo wake ya kwamba yeye ametumwa kwa Israeli, akasema ya kwamba Yesu akasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, vivyo hivyo nimewatuma hawa ulimwenguni. Jamani, jambo hilo kweli si kweli? Yesu alituma wanafunzi ulimwenguni kweli? Naenda Mathayo 15.
Kitabu cha Mathayo 15.
15.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaambia.
Ndiyo. Akamwambiaje?
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika nchi ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Wala ndiyo.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Shikeni. Ndiyo. Wa nini? Yesu anasema jamani, enendeni, yani katika njia ya mataifa msiende. Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi msiende. Wala katika mji wote wa Samaria, Samaritan msiingie. Unaona? Afadhali mshike njia nyinyi wanafunzi wangu kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Je, wanafunzi walikuwa na maswali kuhusu Yesu, kwa maana Yesu muda wake wa kuondoka ulikuwa karibu. Wakajaribu kumuuliza ikiwa pengine utakwenda utaishi muda mrefu na injili imeenea katika Israeli. Je, Kenya, Uganda, Tanzania tuwafikishie injili ama tufanyeje? 10:23 hapo.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine,
Watakapowafukuza katika mji ya Wayahudi, kimbilieni mji mwingine, teremka. Ndiyo.
kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Ndiyo. Ndiyo. Hamtaimaliza Israeli hata atakapokuja mwana wa Adam. Utasikia mwingine akikuja pale sema, oh, Yesu aliposema hivyo alikuwa hajakufa, lakini alipokufa akafufuka akatuma wanafunzi kwa mataifa. Lakini haya maneno hayawezi kufutika. Yesu anasema hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Na jambo moja ningependa kuzungumzia ni kwamba tangu ulimwengu kuumbwa hakuna crusade yoyote imewahi kuja Afrika ambayo kwamba Waisraeli wamekuja kusema Waisraeli tumeleta crusade. Wanaleta crusade Ching Cheng Yong kutoka China, sijui Pastor nani kutoka Cameroon. Dakika moja. Oh, imekwisha. Kwa hivyo acha niheshimu mwenyekiti kidogo, najua bado muda upo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Nitachukua mic pale.
Naam.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa nafasi. Natangulia kwanza na salamu kwa Wakristo. Bwana asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa mimi nimemsikiliza mwalimu Abubakar, lakini bado ninaendelea kumhurumia kwa sababu nimeona ya kwamba bado ile elimu ile aliyokuwa nayo pale mbeleni bado anayo, bado hajaongeza ongeza. Kwanza kidogo Abubakar nimeona ya kwamba kidogo maandiko yanampiga chenga kiasi tu ya kwamba tukiweza kumleta kumtengeneza tu vizuri atarudi kwenye njia. Mada ambayo inazungumziwa ni kati ya Muhammad na Yesu, ni nani mwokozi? Yaani ni nani ambaye anaweza akafuatwa na watu, watu wakao hawana wasiwasi. Sasa kwanza mimi nimesoma Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Sijawahi kuona andiko Mungu amemtuma Muhammad. Mungu hajawahi kutuma nabii anaitwa Muhammad duniani. Kwa hivyo Muhammad ni nabii, lakini sio nabii wa Mungu. Na kwa sababu si nabii wa Mungu, tunauliza hiyo Qur'ani. Wewe Qur'ani tuambie, huyu Muhammad ni mtume ndio, lakini wa nani? Qur'ani ni 79, changamka.
Na 9.
Alafu niangalie kidogo kidogo ile maandiko ametumia.
Ile 79 inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
ndio Tupe habari.
Mwenyewe umefanya mambo, mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Ndio, tupe habari kwa watu Sikia pointi.
Na Mwenyezi Mungu,
Ngoja kidogo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
na Mwenyezi Mungu Ni shahidi wa kutosha.
Ni nani? Kwa hivyo kuna wale waliomtuma Muhammad, Mungu akawa nini?
Shahidi wa kutosha.
Kwa hivyo Mungu hajamtuma nani? Takbir. Halafu
Umma tafadhali, jambo likiwa nzuri sema nini? Haleluya au amen. Amen. Na hao Waislamu tunasikia nasema takbir. Kwa hivyo jambo likiwa nzuri, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya mwalimu,
Na hiyo dakika yangu umetumia inaongezwa hapo.
inarudishwa pale.
Haya, hoja ya pili ni ya kwamba nimemsikiliza akisoma Biblia na akasema hivi, Yesu kweli alitumwa, lakini alitumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Imeweka kwa umma.
Na akasema wakati mmoja Yesu alikuwa na mwanamke Mkananayo. Alafu mwanamke Mkananayo Yesu akamwambia, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kutupia umbwa. Kwa hivyo kuna watoto na kuna umbwa. Sasa Yesu tunamuuliza, ili watu wakuwe watoto wanatakikana wafanye nini ndio chakula chikiwe chao? 1:12 Yohana
Kitabu ni Yohana 1:12 inasema ya kwamba bali wote mpokea
inasemaje? Wale ambao wanampokea Yesu.
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa hivyo watu wote wamempokea Yesu. Kulikuwa na Wayahudi na kulikuwa na watu wa mataifa. Wakati Yesu alipokuja, waliendelea kuwa wawili ama walibaki kuwa mmoja? Waefeso 2:14. Biblia wasoma hivyo bwana.
Kitabu Waefeso 2:14 inasema mwalimu, ya kwamba kwa maana yeye ndiye amani yetu,
14 soma. Inasemaje? Huyo Yesu ndiye amani yetu,
aliyetufanya sisi sote
aliyetufanya sisi sote
tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
tulikuwa wawili, sasa si wawili tena, ni mmoja. Hakuna watu wa mataifa na Wayahudi, kupitia kwa Yesu ni mmoja.
akakipomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Kilicho inatosha. Sasa nichukulie hii Qur'ani hii ambayo umewekelea Aruru Almajani, una Qur'ani hiyo, unifungulie ukurasa wa 16. Qur'ani nayo inasema Waisraeli ni akina nani? Maana wamesema Yesu alitumwa kwa Waisraeli. Sasa Qur'ani tuambie hawa Waisraeli wanakuwaga akina nani? Maana ona yeye anatarajia ni Waisraeli ambao wako kule Israeli. Hapana, naomba maelezo.
Naam, nasoma
Ehe,
mtu au watu
mtu au watu wowote wanaitwaje?
wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Na amesema Yesu alitumwa kwa nani?
Kwa Israeli
Na kumbe Israeli ni watu wote nini?
wacha Mungu.
Watu wangapi wacha Mungu hapo? Wote hawa ni Israeli. Funika. Sasa inakuja kwa Muhammad. Kwanza Muhammad hana chebechebe ambayo inaweza kufanya watu wa Kapsabet wakamfuata. Kwa sababu gani? Qur'ani 10:102. Huwezi ukafuata mtu ambaye ana matatizo kama wewe. Soma tusikie.
Qur'ani 10:102, Qur'ani 10 inasema mwalimu, 102, Qur'ani 10.
102. 102. Inasemaje?
Basi wanangoja jingine ila kuwaajia mfano wa siku za adhabu,
Ehe. Maliza. Mtume Muhammad anasema
adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
ehe, tupe habari.
Basi
Muhammad anasema basi
ngojeni, mimi pia
mgojeni mimi pia katika.
ni pamoja nanyi wanaongojea.
Kumbe Muhammad pia naye anafanyaje? Sasa wewe unaweza kufuata mwenye anagoja kama wewe, uache huyu anagoja, labda ulikuwa una matatizo. Sasa wewe kati ya Yesu na Muhammad ni nani ambaye anagojwa? Muhammad anagoja na Yesu anagojwa. Kwa hivyo mimi na Muhammad tunagoja. Pointi nyingine ya pili, naomba unisaidie kitabu hicho cha Qur'ani 52:31. Kwanza Muhammad anasema mimi sikufi peke yangu, hata nyinyi mtakufa hivyo hivyo. Muhammad saa hii tunaongea ako kaburini. Na tunaongea 52:31.
52:31 sema, ngojeni na mimi pia ni pamoja nanyi wanaongojea.
Changamka, sema ngojeni katika maliza
Sifi mimi tu peke yangu, na nyinyi mtakufa vile vile.
maliza. Kumbe Muhammad atakufa kama si, unaona, yani amekufa tu, ako amekufa na Yesu ako hai. Hata Waislamu mnajua. Ninauliza Qur'ani, hivi Yesu aliye hai na Muhammad amekufa wanaweza kuwa sawa ama Yesu ameshinda Muhammad? 35:22 Qur'ani. 35:22 Qur'ani.
35:22 Qur'ani inasema mwalimu, wala hawawi sawa walio hai na wafu
Changamka. Inasemaje? Wala hawawi sawa walio hai. Kumbe walio hai na wafu hawawi nini?
sawa.
Na Muhammad amefanyaje? Na Yesu ako wapi? Wewe unaweza kufuata mtu aliyekufa ama aliye hai? Utaokolewa na maiti ama mwenye aliye hai?
Sasa tunauliza Muhammad, Muhammad hii Kapsabet unaweza hata ukaombea. Nichukulie baruani hii, Qur'an tafsiri ya Baruani 980. Kwanza Muhammad hawezi akaombea hata Waislamu wenyewe. Sasa Waislamu wenyewe ndio wanamuombea Muhammad, atatumswalia ni mtume. Badala Muhammad amswalie, nyinyi mnamswalia. Unamswalia mtu amekufa, nyinyi Waislamu vipi? Soma hiyo 980.
980 Qur'ani inasema, naam, ya kwamba waombee msamaha au usiwaombee.
Inasemaje? Naam. Aha. Waombee msamaha au usiwaombee Muhammad.
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Maliza. Kumbe maombi ya Muhammad Mungu hawezi fanyaje?
Samehe.
Hawezi samehe. Sasa kwa sababu Mungu hawezi sikia maombi ya Muhammad kuombea watu msamaha dunia mzima, nani anawaombea msamaha wanadamu? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 hadi 2. Soma
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1-2, mwalimu, inasema ni watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
1 mpaka 2 inasemaje? Watoto wangu wadogo nawaandikia haya, Maliza.
Lakini na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu.
Changamka. Na kama mtu akitenda dhambi, nani? Twende vitu. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, Rudia tena, rudia tena, maliza. Wote. Hiyo ungesoma ungejikuna. Tangu ingia hapo umesoma hiyo Abubakar. Ninakujua huwezi soma. Sasa tunauliza wewe Yesu ambaye uko na mamlaka yote, hebu nipe 28:19 kitabu cha Mathayo.
28:19 kitabu cha Mathayo inasema, naam, inasema mwalimu, 28:19 kitabu cha Mathayo inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote.
Changamka, najua niko dakika moja. Aha. Yesu akaja kwa akawaambiaje? Ndio. Basi anzia 18.
Inasema ni Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani
Ndio. Akafanyaje? Akawaambiaje? Ndio. Wapi? Na kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka yote.
yote.
Tunauliza Muhammad, wewe Muhammad, hivi wewe una mamlaka ama hauna? Qur'ani 7:188.
Qur'ani 7:188 inasema, sema,
188 inasemaje? Wewe Muhammad, waambie watu wa Kapsabet,
sema sina mamlaka, mamlaka na mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
hata Muhammad hana nini na Yesu wako na nini? Sasa wewe utajua ni nani. Wala hata akagojeka homa hawezi akajiombea Muhammad. Haya basi, asante.
Hiyo ni dakika 10.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wametoa kiwete wakaleta maiti mwenyewe, anakuja kuzungumza mambo mengine, hata ajue anajifanya anacheza na simu. Sasa hivi ataanza kuandika. Sikilizeni sasa. Anasema hivi, anasema oh, Muhammad amekufa, Yesu hajakufa, kwa hivyo Yesu ndio anafaa. Sikiliza kwa taarifa yako, leo nakupeleka shule. 366 Qur'ani
Sura ya 3 aya 169.
aya 169.
Baada auzubillahi minashaitani rajim.
Yaani sisi Waislamu hatuna kifua, taratibu tu, kwa sababu raha ya dunia yetu na tunaongojea akhira.
Mdogo mdogo tu.
Ndio inaitwa fi dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Akhirati hasana.
Fanya fasta baba.
169 baba.
Ndio,
Nipo penyewe sura ya 3 aya 169 inasema, wala usiwadhani wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu,
ndio, wala kuwa ni nini? Usidhani Muhammad ni mfu kama wewe, endelea.
bali wa hai,
Bali Muhammad yuko hai,
wanaruzukiwa kwa Mola wao.
wanaruzikiwa kwa Allah. Takbir!
Allahu Akbar.
Ulikuwa uoni wewe, ungejikuna kuna ungesoma.
Hiyo ingemwasha.
Ananiangalia. Hiyo iko hapo. Wewe unang'ang'ania oh Muhammad, Muhammad, Muhammad sio alikako. Cheza na wengine. Anasema hivi, anasoma Qur'ani 4:79. Soma aya 79.
Sura 4 aya 79. Sura 4 nipo penyewe aya 79 anasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ndani ya Qur'an.
Inasemaje? Ndiyo.
79 inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndiyo. Safi. Asante. Ndiyo. Kweli. Mwenyewe.
Umefanya mambo hata akakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
Ehe. Safi. Nasi Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema tumekupeleka ewe Muhammad kwa watu, endelea.
kuwa mtume,
Kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
na Mwenyezi Mungu
Na Mwenyezi Mungu sasa, kwa sababu yeye ndo kafanya jambo lenyewe, anakuwa nini?
ni shahidi wa kutosha.
Kwa nini Mungu anakuwa shahidi? Sikiliza Yesu anasemaje? Mungu ndo anatakiwa kuwa shahidi wa kwanza. 10 kitabu cha Mathayo Yohana 31. Ulikuwa hujaona hiyo?
Anajionea huruma. Kwa Muislamu utoke kwa shida. Kwani Ukristo taabu tu.
10 ngapi baba?
10:30.
10:30 Yohana. 10:30 Yohana inasema,
Anza 10 ngapi? Anza 31 nisikie.
basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
5 da baba 5:30 samahani.
Sawa, 5:30 mwalimu, nipo penyewe.
Ndiyo 5:30. Ndiyo.
Yesu anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Safi. Ndivyo. Yesu mwenyewe anasema mimi mwenyewe sina uwezo, siwezi kufanya chochote mwenyewe mpaka nisikie kwa Mungu ndivyo ni hukumu. Endelea.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Mimi Yesu mwenyewe anasema mimi nikijishuhudia, nikitoa ushahidi wangu mwenyewe ni kusema kwamba mimi ni shahidi.
ushuhuda wangu si kweli.
Yesu anasema hata yangu ni ya uongo. Endelea.
Yuko mwingine anayenishuhudia,
Kuna yule ambaye anatakiwa kuwa shahidi.
naye ninajua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
Ni nini? Ni nini? Kumbe Muhammad, Mungu akiwa shahidi anakuwa Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu
Ndio Muhammad Yesu naye awe mtume wa kweli mpaka Mungu awe nani?
awe shahidi
Sasa ulikuwa unasoma kinyume nyume. Usikuja kufanya mazoezi hapa.
kwenye uwanja wa vita.
Usikuja kufanya mazoezi hapa kabisa, njoo ufundishe watu kweli. Watumwa kwa ulimwengu wote. Eti wanatoa andiko, oh, mimi niko ulimwenguni kweli, hata mimi niko ulimwenguni. Hapa kabisa eti ni ulimwenguni. Tunatafuta aya, sio ulimwenguni, sote tuko ulimwenguni. Nani nabii wa ulimwengu wote? Nani nabii wa watu wote? Toa andiko moja, Yesu nabii wa watu wote. Wallahi wa Rabbul Kaaba, navaa msalaba wa kilo 17 na naanza kuimba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kilo 17. Yesu nabii wa watu wote. Yesu toba. Akatoa Qur'ani 9:80. Hebu soma.
Sura ya 9 aya ya 80 inasema, 9:80 mwalimu, inasema, ewe Mtume, waombee msamaha hao wanafiki
Ndiyo. Inasemaje? Safi. Waombee msamaha hao wanafiki au usiombee, yote sawa sawa.
au usiwaombee, yote sawasawa.
Sasa anasema oh, Muhammad hawezi kuombeana. Muhammad anaombeana, lakini wanafiki hatuwaombei. Wanafiki ni kina nani? 7:15 kitabu cha Mathayo. Sikiliza, wanafiki kina nani? 15:7.
15:7 Mathayo
Tunataka kuona wanafiki ambao hatufai kuwaombea ni kina nani? Twende vitu.
15:7 inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema,
Inasemaje? Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa, watu hawa, watu hawa wanamheshimu Yesu kwa midomo, ila iko
watu hawa, watu hawa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wanaabudu bure.
twende vitu nao wanamwabudu Yesu bure. Wangapi wanamwabudu Yesu? Wote wanafiki, hatuwaombei. Takbir!
Allahu akbar,
Sisi hatuna haja na nyinyi, kumbe nyinyi ndio wanafiki. Eti wanataka kuingia alafu wanataka Muhammad awaombee. Huko hakuna, yani motoni mnakwenda tu.
haiwezekani.
Yaani mnatafuta janna kupitia Muhammad, eti mbona Muhammad hatuombei? Katafute, anamuuliza chairman, imebaki dakika ngapi? Mtoto anaangamiza Ukristo. Hapa tunahusika. Huyu kijana ana taabu sana. Sikilizeni Qur'an ilivyo wazi. 34:28 Qur'ani. Mambo yako wazi tu, yako safi, wala haina wahka wala afkani. Twende vitu.
34:28 Qur'ani.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Harakisha.
Nipo penyewe. Inasema, umebakisha nne hizo nyingi sana.
Ndiyo nimebakisha dakika 4 nyingi tu mbona.
Na hatukukutuma,
Na hatukukutuma ewe Muhammad.
hatukukuleta ila kwa watu
Safi. Ila wote.
wote.
Ipatikane aya moja kama hiyo. Ipatikane moja tu, hata kwa bahati mbaya Yesu katumwa kwa watu wote, moja tu. Sisi Waislamu hatumkatai Yesu, tunampenda, ni ndugu yetu, Muislamu mwenzetu, na tunajua Yesu kwa wana wa Israeli basi. Lakini Nabii Muhammad ndio kidume bingwa mwenyewe kwa watu wote, hakuna andiko nyingine.
Overall
Wewe ukikuja leo kubali, anakuwa ni mtume kwa watu wote. Kataa, anakuwa ni mtume. Yaani kama vile ukuje useme Uhuru sio rais wa Kenya, wewe ukikubali anakuwa rais, ukikataa bado ni rais. Yaani wewe utajinyonga tu mpaka miaka 5 ishe, lakini anakuwa bado rais. Ndio hivyo. Kwa hivyo Muhammad anatawala mpaka leo. Kwa nini? Sikiliza Qur'ani hivyo. Kuna aya jana waliisoma kinyume nyume, mimi nataka nikusomee vizuri 43:61 Qur'ani. Twende vitu.
43:61 Qur'ani.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yaani wamemleta mtu amebeba vitabu 6, kumbe maskini mweupe kama karatasi.
Halo.
Kasomeni.
60 43:61 inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa
61 Qur'ani. Ndiyo. Na kwa kweli, sikilizeni Kiswahili vizuri, yeye Nabii Isa,
ni alama ya kiyama.
sikilizeni. Alafu jana akasema, oh, ukiona kiama ujue ndio Yesu mwenyewe. Hapana, unaambiwa ni alama ya kiama. Kama vile ukiona hapa kuna alama ya sheli kwamba hapa ni sheli, sio kwamba unakuja kwa hiyo post unawekewa mafuta. Hapana, unaambiwa ukiona alama unajua huko mbele ndio kuna sheli. Kwa hivyo ukimwona Yesu amekuja unajua kweli bado siku zimebaki chache tu kiama kinakaribia, sio kwamba Yesu ndio kiama chenyewe. Soma twende vitu.
Tatizo shule kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka,
Ehe, safi. Msikifanyie kiama shaka. Endelea.
na
Na sikiza, Muhammad anasema na nifuateni mimi Muhammad, sio mfuateni Yesu.
nifuateni.
Mnifuateni mimi Muhammad. Endelea. Hii kumfuata Muhammad.
Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Takbir.
Allahu akbar.
Wakristo haleluya, kimya. Akasema huu chairman namshangaa sana. Alikuja akasema, oh, unajua Isa kwa Kiarabu mwokozi. Wewe ulisoma shule wapi? Isa kwa Kiarabu mwokozi. Kiarabu gani? Ya Kikalenjin? Isa maana yake uwekundu, ama kwa lugha fasaha uzeruzeru. Yesu alikuwa na sura za uwekundu, alikuwa afanani na wale Waisraeli wengine. Kasome bwana, sikuja kudanganya watu hapa. Mwokozi maana yake nini? Njoo tukufundishe kwa Kiarabu mwokozi maana yake nini. Usikuje kuleta vitu ambavyo havipo. Usidanganye watu. Mwalimu wangu, tusomee Qur'an, kitabu cha Yohana 17:9.
Naam.
Twende vitu.
17:9 kitabu cha Yohana.
Ndiyo. Naam.
Yesu anasema 17:9, mimi nawaombea hao,
Safiri mbio. Yesu anasema mimi nawaombea hawa Waisraeli tu.
siuombei ulimwengu.
Yesu anasema ulimwengu siombei kabisa. Kwa nini Yesu aombee ulimwengu? Kwa sababu kuna watu wanajinasibisha na Yesu wakati Yesu hawafahamu. 7:21 Mathayo. Twende vitu.
7:21 Mathayo.
Mathayo, alafu tuende kwenye miisho ya dunia. Watu wanakuja kudanganywa hapa. Oh, hata miisho ya dunia kuna tofauti ya mwisho wa dunia na miisho ya dunia. Someni 46:9 Isaya, nitafika huko. Twende.
Si kila mtu aniambiaye
Si kila mtu aniambiaye Bwana Yesu, Bwana Yesu, safi, bali ni yeye
Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
aliye Safiri mbio.
Wengi wataniambia siku ile,
Kuna watu watamwendea Yesu siku ile, wamwambiaje?
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Yesu, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina la Yesu?
na kwa jina lako kutoa pepo,
Wale ambao wanasema pepo toka in the name of Jesus, mnawajua, wako msikitini, kanisani, mnajua wenyewe. Endelea.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina la Yesu wakafanya miujiza mingi, wakisema kwamba vipofu watatembea, viwete wataona. Viwete kawaida anaona, viwete shida yake miguu. Eti viwete wataona, usidanganye watu. Endelea.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe,
siwajui kabisa nyinyi kamwe, mimi najua Israeli tu, siwajui. Ehe, toka kwangu.
ondokeni kwangu
Huyu anafukuzwa kama mbwa sikio. Toka kwangu, ehe,
ninyi mtendao maovu.
nyinyi mnaotenda maovu, kwa sababu hayo yote mambo ya uovu, Yesu hawataki hao.
Haya mwalimu.
Imekwisha. Nihakikishe maana kweli imekwisha.